Mwenyekiti wa chama cha KANU Gideon Moi amezuru sehemu ya Samburu katika jitihada za kupigia debe chama hicho katika eneo hilo ambalo lisema lilimuunga kwa dhati babake ambaye alikuwa ni rais wa Kenya kwa zaidi ya miongo miwili. Walioandamana na Gideon katika safari hiyo wanajumuisha seneta wa West Pokot Samuel Poghisio miongoni mwa wanasiasa wengine.
Kwa nyinyi ambaye hamjaona, kuna wazee ambao waliona Arap Moi, kuna watoto pengine hawakuona yeye. Kama hukuona Arap Moi, angalia sura ya huyu kijana iko hapa. Kama hujasikia sauti yake, sikia sauti ya Gideon Moi ndio uone. Unaweza kujua ya kwamba pale mbele kuna kitu ama namna gani? Tuna safari tunaanza, tunataka hiyo safari tuende pamoja na nyinyi. Tuliambia yeye vile mzee alishauri yeye, anza na wafugaji, anza na watu wa hawa watu ambao ni wa kabila ndogo ndogo, kwa sababu hawa watu ni wa kuaminika kabisa, na wakikubariki kama vile alibariki leo, hiyo maombi imefika kwa Mwenyezi Mungu straight.
Umefahamu? Mengi siwezi kusema kwa sababu unajua sasa tumeelezwa na rais kwamba tuachane na kufanya campaigns, to concentrate kwa mambo ya maendeleo na the four agendas. Na sisi watu wa KANU tunaamini hiyo maneno kabisa, tunatii amri yake na sisi tuna back na tunahakikisha kwamba tuko nyuma ya the four agendas. Nikimaliza, wenzangu wa Rendille, ningependa niwashukuru kamwe kamwe, kwa sababu nyinyi kama jamii wa Rendille, nyinyi ulichunga na ukakaa na mzee miaka yote, miaka 24. Asanteni, asanteni. Lakini ujue bado tuko na safari.